Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea mradi wa unawaji mikono unaofadhiliwa na shirika la kimataifa la maji kwa uwezeshaji miundombinu, ambapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya uhandisi na teknolojia ndiyo waliopewa jukumu la usimamiaji wa mradi huo. Hatimaye kaimu meya wa jiji la Dar es Salaam Abdalla Saidi Mtinika amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndiyo sehemu pekee ya utengenezaji wa vitu bora.
Na historia ya mradi huu, nilizungumza na wadau wenzetu wa Water Aid, shirika hili la kimataifa la maji, na nikapata sapoti ya wao kutusaidia kuweka miundombinu ya kudumu ya watu kunawa mikono katika jiji la Dar es Salaam. Na maeneo ambayo niliyaomba ni miundombinu hii iwekwe katika maeneo yenye mikusanyiko mikubwa, tukianza na kituo cha mabasi cha Ubungo, alafu ije katika vituo vya mwendokasi Kimara, Kamata pamoja na Kivukoni. Na katika mapendekezo yangu kwa shirika lile, niliamini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio sehemu pekee ambayo wanaweza katutengenezea kitu bora. Kwa hiyo siku ya leo nimekuja hapa kuona namna muendelezo wa miundombinu hii inayofanywa na wataalamu wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambayo naamini itakuwa ni mkombozi kwa wananchi wa Dar es Salaam. Na kama mlivyoona haya matanki ni automatic, kuna sehemu unakanyaga kama unavyokanyaga gia za gari, huku inatoka sabuni, huku inatoka maji. Ninaamini tukienda kuweka sehemu zenye mikusanyiko mikubwa kama Ubungo, tukitoka hapo tutaenda kuweka kule Kimara, tuweke Kivukoni, tuweke pale Kamata, basi kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumesaidia wananchi wa Dar es Salaam katika jambo la unawaji wa mikono. Na tunaamini Dar es Salaam hasa Ubungo ndio kituo kikuu cha mabasi ambapo wananchi wetu wengi au Watanzania wengi ndipo wanapoanzia safari zao kwenda maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali. Tukiweka pale miundombinu ya kudumu kama hii inayotengenezwa leo na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, itakuwa tumepiga hatua kubwa katika kutengeneza utamaduni wa watu kunawa mikono.
Kwa upande wake, rasi wa ndaki ya uhandisi na teknolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Bakari Mwinyiwiwa amezungumzia kuhusiana na majukumu ya ndaki hiyo.
Katika majukumu ya ndaki ni kwamba ni kufundisha, kufanya utafiti na vile vile kufanya kazi ambazo watu wanatuletea. Kazi mojawapo ni kama hizi, kama inatokea kazi ya nani ya kusanifu majengo, kusanifu mitambo, kusanifu na vile vile na kusimamia miradi ya ujenzi. Tunafanya kufanya utafiti wa udongo kabla nyumba haijajengwa, lazima ufanye utafiti wa udongo ili ujue utajengaje na nini. Lakini kama inakuwa kuna dharura kama hizi, hata dharura za mafuriko, moto na nini, sisi tunakuwa tunatakiwa tuwe tayari katika kusaidia shughuli kama hizi. Na hii imekuja kama dharura. Kwa hiyo baada ya kutokea hii dharura, tulikaa na wataalamu tunao hapa, tukakaa tukafikiria tunaweza kusaidia namna gani katika kuchangia katika kupunguza hayo maambukizi, na mchango wetu ukawa ni kutengeneza mazingira ambayo watu wanaweza kusafisha mikono. Kitu cha kwanza kabisa tulifanya hiyo, tukatengeneza mashine moja na ndaki ikachanga hela zake zenyewe za ndani kuonyesha kama mfano kwamba hii tunaweza kufanya. Na baada ya hapo chuo ikatoa hela tukaweka sehemu mbalimbali pamoja na pale hostel ya Magufuli.
Aidha, naye mkurugenzi wa huduma kwa umma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Mona Mwakalinga amezungumzia namna Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilivyoguswa na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona.
Na kazi kubwa ya kitengo changu ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii katika masuala mbalimbali. Na hili swala la COVID-19 limetugusa kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tuko mstari wa mbele katika nyanja mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatoa vitu vilivyo bora lakini vinavyosaidia jamii. Hapa umeulizia kuhusu sanitizer. Kama ilivyoelekeza, sanitizer ni kitu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunapambana na hili janga. Na Chuo Kikuu ikaamua kwamba sio swala tu la kwenda kununua labda ethanol na kutengeneza na kupackage na kupeleka. Lazima kuanzia kitengo kitu cha kwanza tufanye sisi wenyewe kuweza kutengeneza ethanol mpaka kufikisha kwenye sanitizer mpaka kuipackage na mpaka kuitoa.
Lakini kitu kikubwa ambacho sisi tunachosimamia ni kiwango.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.